Sasa Baba Edi, mbona unaniangalia vibaya? Naona unaniangalia na ile jicho ya jana. Eh? Na unakaa kama uko na wasiwasi. Nini baya? Ati? Ati nikikuangalia na mimi nilikuwa nimeangalia wapi? Si mimi nakuwekea chakula alafu na wewe tu naona unaniangalia hivi, eh? Unaniangalia hivi. Na shida ni nini baya? Na sijakukosea. Si umekuja vizuri, nimekuwekea maji kwa bafu, saa hii unakula. Nini baya? Ati kwani huku kuko na jini? Unaongea mambo ya jini ibilisi ama mambo ya jini? Jini jini. Mbona unaleta stori za jini hapa? Ati unaibiwa pesa? Nani amekuibia pesa? Si labda wewe ndiye umeleta hiyo jini na kuibia pesa. Hapa kwa nyumba nani anaweza akakuibia pesa? Ati unatoka kazini na pesa mingi alafu ukifika hapa asubuhi unaangalia wale tunapata pesa hakuna. Sasa unataka kumaanisha mwizi yako hapa? Ni hiyo jini unasema, hiyo umeweka. Ati? Ati hii wiki yote ulikuwa unafanya investigation ujue ni nani anaiba pesa? Yaani ukifika kwa gate pale jioni unahesabu pesa yako, ukaona ni ngapi? Eh? Alafu ukikuja hapa kwa nyumba ukienda kwa bafu, ukitoka kwa bafu unaangalia, unaona ni kidogo. Eh? Ati leo pale chini umeangalia ukaona uko na 1600. Na saa hii vile umetoka kwa bafu umeona ni 1400. Sasa unataka kumaanisha 200 nani amekuibia hapa kwa nyumba? Eh? Labda tu ndio umeweka majini ya kukuibia pesa. Ati? Kwanza nasikia simu yako ni kama inalia huko bedroom. Hebu enda angalia, labda hiyo majini ndio inakupigia simu huko. Unajua huyu mwanaume anijui vizuri. Oh, kumbe haki amegundua. Eh? Ati mimi ndiye humuibia pesa. Eh? Ehe, vile amekuwa mkono ngamu hivi. Mimi jioni tu akikuja tu hivi, akiingia kwa bafu, na mimi nachukua wallet yake nachomoa rwabe. Chwa! Najiwekea ya chama, shauri yake. Na akikuja hapa aendelee kuniuliza hiyo maswali, atanijua. Nitamkanda kanda, eh? Hata niweza. Amezoea tu hapa kuwa mkono gamu, eh? Anajua, ajui, anijui mzuri sana. Acha akuje na hizo story tutaonana na yeye. Eh? Waedi. Kwani ni nini baya na wewe leo? Sasa mimi nimekwambia story ya pesa usiniulize, uliza majini yenye unasema inakuibia. Eh? Sasa fanya hivi, utafute kamba. Ukija hapa ukienda kwa bafu, unafungilia pesa yako kwa hiyo kamba, eh? Alafu unaweka hapa kwa shingo, unaingia nazo huko kwa bafu. Mimi usiniulize. Hata kuna mwanaume mwingine najua alikuwa anatoka job, alafu anachukua pesa yake, anaweka pale kwa kiatu, pale anaifunga na socks, anaweka pale kwa kiatu, alafu anaweka chini ya kitanda. Sasa akienda kwa bafu, bibi yake akiangalia kwa mifuko hakuna kitu, na hajui pesa imefichwa kwa kiatu. Alafu asubuhi anachukua kiatu yake anavaa anaenda. Sasa hata wewe kuwa unafanya hivyo. Hatuwezi kaa na mwizi kwa nyumba. Sasa mwizi ni nani? Unataka kusema mimi ndiye mwizi, mimi ndiye nakuibia? Hey, huwezi kaa na mwizi kwa nyumba. He, sasa wewe ndiye utaenda, uachane na waizi wakae kwa nyumba. Hatuwezi toka hapa. Ati huku ni kwako. Wacha kusema ni kwako, sema huku ni kwetu. Ati hii nyumba ni wewe ulijenga peke yako na pesa yako. Eh, ulijenga lakini hata mimi nilikuwa manager. Mimi kwanza ndiye nilikuwa napikia mafundi. Kwa hivyo ukisema mabati ati mwizi ataenda, wewe ndiye utaenda. Mimi sitoki hapa. Eh, mimi sibebi burugo hapa ati natoka. Mimi nakaa hapa na watoto. Wewe enda, wakati utamaliza kuibiwa utarudi. Eh? Unapitia na huko Mirego, eh? Kwa Tochugwa unaibiwa pesa alafu unakuja kusema pesa inaibiwa hapa. Unataka kumaanisha huko kwa barabara kutoka kazini mpaka hapa hakuna mahali unapitianga unaweza ibiwa? Ati upitiangi mahali unakuja direct? Hata mahindi ukulagi kwa barabara? Eh? Kutoka kazini unakuja hapa direct kwa nyumba. Eh, kweli wewe umeokoka. Umeokoka? Naona umeokoka, umeokoka. Ati? Wacha nikwambie, eh? Mimi wajua nimezoea kunyamaza. Eh? Mimi niko over 18. Na sasa hata mimi niko na sauti kwa hii nyumba. Sasa unakuja na mambo yako hapa mehemhe, unaanza kuniletea kisirani yako hapa. Kusema ati umeibiwa.
Na mimi hizo story usiwahi niuliza tena. Mambo ya pesa usiwahi niuliza kwa hii nyumba. Kwanza umefika mahali hata soko soko ukubali niende. Eh? Kila kitu ni wewe unanunua. Eh? Hata nyanya ni wewe unanunua, unipeagi hata duru ya kwenda kufanya shopping. Eh? Kwanza hata natafuta kazi, wacha tu nipate kazi hivyo. Tutapimana na yeye, tutaona ni nani atakuwa mzito kwa hii nyumba. Ati? Hapana, siendi chini. Wacha kuniita mwizi. Si umeniita mwizi? Wacha. Hapana, unamaanisha ni mimi naiba kwa sababu mbona unaniuliza? Mbona ulizi watoto wako? Kwani mimi niko kwa hii nyumba peke yangu? Mbona ni mimi tu unauliza? Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni sawa, ni sawa, dalala, wachana na mimi. Wachana na mimi, na mimi mambo ya pesa usiwahi niuliza. Ameenda kulala. Oh, wacha aende akalale. Hajui, hajui, hajui. Sasa kimeumana, sasa nimekamatwa. Sasa tena. Hey. Sijui hiyo wallet yake kama itaipata. Lakini hakuna noma, eh? Njia ni mingi za kuua panya. Najua tu nitatafuta means ingine ya kumuibia. Wacha alale, wacha alale, wacha alale. Akimwisi. Gai, leo nimeshikwa tu. Eh? Sijui, gai. Lakini hakuna shida. At least nimeibaiba.